Ni moja kwa moja tukizungumzia wasanii wanaopendwa kwa sasa Tanzania katika mziki wa Bongo Flava na ambao wana ushindani mkubwa sana. Hatutokaa tuache kumzungumzia Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Alikiba. Kwa sasa imekuwa ni kama gumzo sana mjini baada ya kile kilichodaiwa kuhusiana na Alikiba ameweza kuitwa katika moja kati ya tamasha ambalo alistahili ama alitakiwa ashiriki la Wasafi Festival, na hatimaye Alikiba leo moja kwa moja ameweza kufunguka kuhusiana na hilo kwamba hayupo tayari kushiriki katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Yote hayo aliweza kuyaongea leo moja kwa moja akiwa na waandishi wa habari ambao walikuwa wakishiriki nao kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu na kuweza kuwajibu juu ya maswali yote ambao waliweza kumuuliza. Lakini baada ya mahojiano hayo, Alikiba aliweza kudrop ngoma yake mpya ambao hivi karibuni aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu. Ameweza kuachia moja kati ya ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mshumaa. Moja kati ya ngoma aliweza kuiachia akiwa chini ya Kings Music. Unaweza ukaitizama moja kwa moja kupitia link hapo chini nimekuwekea katika description. Unaweza kubonyeza moja kwa moja ikakupeleka kuitizama ngoma hiyo ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Mshumaa. Ni bonge la ngoma mpya ambao ameachia mwaka huu 2019 baada ya kukaa kimya sana. Mashabiki wengi wa Alikiba walishiriki kuzungumzia kuhusiana na hilo kwamba Alikiba amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini moja kwa moja ameamua kuachia ngoma hiyo ambayo imekuwa released ama imeachiliwa leo Novemba 9 ya mwaka 2019. Moja kwa moja bonyeza alama ya kengele chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Kwa yote ambayo tutakuwekea utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Angalia chini ya video hii utakutana na linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kuitizama video hiyo ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Mshumaa. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Zaleo TV. Nakutakia siku njema.